Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya mchezi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti kwa kila habari tunayokupatia. Ya, kama unavyojua mambo yanazidi kwenda vizuri, timu zetu zinazidi kujiandaa vizuri. Bahati mbaya sana wanasema timu zetu za Tanzania, kama unavyojua Simba ishatolewa katika michuano ya kimataifa, Azam na yenyewe ndio hivyo, KMC ndo walishaaga mapema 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 zaidi. Timu ambayo bado ina ahueni na ndio iliyobaki ni Da Young Africans ambayo na yenyewe ina mchezo mmoja tu wa playoff ambao itacheza na timu ya Pyramid kutoka Misri. Na kama unavyojua Pyramid ni timu nzuri ambayo japo ni ngeni katika ligi, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zina pesa, zina uwezo wa kumnunua mchezaji kwa pesa ya aina yoyote. Sasa kama unavyojua Yanga imeonyesha ina tatizo kubwa sana katika safu yake ya ushambuliaji, kwani Yanga wanasema magoli mengi yanayochezwa ni yale ya faulo, penalty, set pieces nyingi ambazo kiukweli pamoja na kuwa na mastraika iliyowasajili, lakini bado Yanga haijakomaa sana kuhakikisha inafanya vizuri katika kufunga mabao. Hiyo kasumba imejengeka sana kwa Yanga muda mrefu ndo kwa msimu huu, na kuonesha kabisa kwamba tatizo la ushambuliaji linazidi kuitesa timu hiyo. Na kama unavyojua timu ya wananchi haiwezi kulala kwa kusikiliza hiyo kwa ajili ya hicho kitu tu kimoja, lakini bado inaendelea kujipanga, bado inaendelea kufanya vizuri, na mpaka hivi sasa timu ya Yanga imevuka, imeenda nje ya nchi, yani wanasema imetuma maskauti nje ya nchi kuhakikisha kabisa kwamba inanasa miongoni mwa mastraika wakubwa, mastraika wazuri ambao kiukweli wana uwezo wa kuisaidia timu hiyo. Sasa Yanga imepiga hodi katika jiji la Kigali nchini Rwanda katika timu ya Rayon Sport ya Rwanda, huko miongoni mwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya nchini Rwanda. Naam, Rayon Sport, timu ya Yanga imeenda kugonga hodi kwa mchezaji aitwaye Christ Mbondi. Christ Mbondi ambaye ni miongoni mwa wachezaji wenye uraia wa nchi ya Cameroon, yani ni wa Cameroon, ni watu ambao wanatoka katika mataifa yaliyoendelea kisoka, na anayecheza position ya center forward, na ni miongoni mwa wachezaji ambao kufunga magoli kwao sio shida sana, na ndio kazi yake kufunga magoli, na ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufanya lolote. Naam, mchezaji huyu ana umri wa miaka mpaka sasa ana umri wa takriban, amezaliwa mwaka 1992 akiwa na uzito wa 75 kilogram, huku akiwa na urefu wa 180 sentimita. Hiyo inaonyesha kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri, kwani amecheza timu nyingi kama JS Saoura, Sion, zote ni timu ambazo amecheza vizuri. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.